Mimi
Mimi nataka turudi kwenye siasa.
naam.
Wewe ni mbunge kutoka kule Morogoro vijijini, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Mtaani wewe ni moja kati ya wabunge ambao watu wanasema hawa ni wabunge wa kupewa. Waliupata ubunge kwa sababu walipewa na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi by then na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ya kubebwa.
John Pombe Magufuli. Hizi taarifa huwa unazisikia, na kama unazisikia mtazamo wako ni upi katika hili?
Labda leo niongee kitu Oscar kwenye hili. Unaweza ukaposti picha ukasema nyie mlibebwa, wewe ulipewa. Demokrasia inaruhusu mtu yoyote akagombea. Nilitoka nikaenda kuchukua fomu kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kikao na mwenyekiti wakarudisha jina kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nilipoenda kugombea mimi nilikuwa wa kwanza. Aliyenifuata nimemzidi zaidi ya kura 86. Aliyebebwa huyo, kama kweli nilibebwa. Aliyenifuata nyuma yangu nilimzidi kura zaidi ya 86. Maanake mimi wananchi walikuwa wanaona sasa tunahitaji mtu mwenye sifa za taletale na tunamtaka mtu mwenye uchungu halisi wa Morogoro vijijini. Mimi kule nyumbani, yani watu wote wanaonifahamu, mimi sijawahi kuacha kwenda nyumbani kwetu. Baba yangu, yani utaratibu wa kuwapeleka watoto wangu leo hii nimeupata kutoka kwa wazazi wetu. Ikaenda sisi Morogoro vijijini hatuna hizi chama chenu hizi nini hawa nyinyi nguo gani mmevaa?
Hii ni kaki tu ambayo tumeitumia sana shule ya msingi.
Rwanda.
Hatuja yani hakuna hiyo, hawana hiyo nguvu kama mikoa mingine na majimbo mengine.
Leo nimeikumbuka tu ya.
Kwa automatic mimi nilivyoshinda kwenye kura za maoni, ikaenda tukakosa mgombea kwenye wa chama kingine kwenye jimbo langu.
Upinzani sasa.
Kwa mimi nikapita bila ya kupingwa kabla ya wabunge wote, na nilitumika kutembea kwenye majimbo ya wenzangu kwenda kuwaombea kura, kwa sababu mimi kwangu nimesha maliza. Nilikuwa nasubiria kamati kuu ikae watangaze wabunge wanaokwenda kugombea, na mimi baadaye
Lakini Mheshimiwa Tale, kulikuwa kuna wagombea wa vyama vingine hata kama sio Chadema au wapi, majina yao yalikatwa.
naam. Kwangu hakuna, kwetu hakuna. Allah shahidi, wanasema kulil aqa wa in kana mura. Kwetu sisi Morogoro vijijini tulikuwa wa kwanza kutangaza watu ambao walishinda bila kupingwa. Kwa hiyo ule upepo wa nchi nzima na watu wakaudandia kati, ndio wakaanza kupiga kelele kwamba na huyu naye kabebwa. Anabebwaje mtu ameshinda mtu zaidi ya kura 80? Amebebwaje huyo mtu? Labda mimi sijui mbeleko ikoje. Nielekeze ndugu zangu.
Ndio ile ile ambayo tuli mama zetu, baba zetu wakati tuko wadogo walituweka kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kujiendesha wenyewe, kwa hiyo tukawekwa mgongoni ili tuweze kukua kidogo.
Na nikwambie no, yani kama jina langu kurudi kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa tafasiri hiyo nimebebwa. Kama jina langu kurudi kama nenda kagombee ubunge, kwa tafasiri hiyo nimebebwa. Lakini kwenye kupigana na wananchi kunipenda kiukweli, wamenibeba wananchi wenyewe kwa sababu wao ndio walionichagua.
Unaiona hii ikijirudia uchaguzi ujao 2025, huu urahisi ambao umeupata?
100%, 100% kwa upande wangu.
Kipi kinakufanya?
Nasema hivyo kwa sababu utasikia huyo kashaanza kumtaja rais wake. Sisi wakati tunakuja tunachukua jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, niseme tu barabara za ndani ambazo huku ni za TARURA. Kutoka kwetu Kiloka mpaka Mfumbwe hakukuwa na njia. Lakini alipoingia Mama Samia Suluhu Hassan akatuletea pesa kwenye TARURA, tukapata njia kutoka Kiloka Mfumbwe. Ninaposema hivyo wananielewa wenzangu wa kijijini. Kulikuwa hakuna njia Ngerengere, Matuli, Mkulazi ambao tunakwenda kule kwenye bwawa la Kidunda.
Yeah.
Mimi naingia jimboni, bajeti ya TARURA ilikuwa milioni 100 tu. Anaapishwa leo Mama Samia, kesho yake akatupiga na milioni 500. Hatukupumua, kakakaa sawa, akapiga na bilioni 1. Nimechonga njia ambayo haijawahi chongwa tangu uhuru, yani haijawahi tokea, ya ambayo imechongwa na kwa support ya Mheshimiwa Rais ambaye alipofika alitoa pesa. Kwenye kata ya Mkulazi hakujawahi kuwa na kituo cha afya. Tunatembea kilomita 70 kutoka Mkulazi mpaka Ngerengere. Naposema Ngerengere, unadhani sasa hivi mtakuwa
Nakujua kule.
Mimi napajua
Nimepita na SGR imepita.
mnapafahamu kwa sababu ya SGR.
Yeah.
Kuja kufata huduma ni kilomita 70, mtu anafuata huduma Ngerengere. Leo hii Mheshimiwa Rais akanigia milioni 500 nimepeleka kwenye kata ya Mkulazi. Tuna kituo cha afya kwenye kata ya Mkulazi. Watu kama unafuatilia mitandao, wakati napata tu ubunge, tukaenda sehemu watu wanaongea na simu juu ya mti.
Network.
Ushanifahamu? Network hakuna. Hiyo network inatokea Pwani kwa sababu mimi napakana na Ridhiwani.
Yeah.
Inatokea Chalinze. Lakini nimeenda kuomba kwa viongozi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, nimepata mnara kwenye kata ya Matuli. Leo hii watu wanaongea wakiwa chumbani, new experience tena, kufumaniana kupo, furaha ipo, biashara. New experience. Sasa nikianza kumnadi Mheshimiwa Rais, narudi kwenye wakati anaingia tulikuwa tuna changamoto ya COVID. Ukaja ule mchele wa COVID ule. Akatupiga wote kwenye mashule. Kama wewe unaishi mjini ni wewe, sisi tunaoishi vijijini ikifika Januari watu wanakamatwa kwenda kuchangia kujenga mashule ya sekondari. Lakini amemaliza, ameingia tu ule mwaka uliofuata hakuna mwananchi aliyekwenda kudaiwa kwamba nenda katoe pesa kwa sababu mtoto wako anakwenda sekondari. Madarasa yote ya sekondari yamejaa. Ushanifahamu? Leo hii mimi kwenye kata ambayo wanatoka kata ya Kibuko mpaka Mkuyuni, mwanafunzi anatembea kilomita 30 kwenda 30 kurudi, atakuwa na akili? Tumekwenda kujenga shule ya sekondari kata ya Kibuko. Kila kata ambayo haikuwa na shule ya sekondari tumejenga. Juzi haikuishia hapo, Mheshimiwa Rais amenigia pesa pia kujenga shule ya sekondari na ufundi kwenye kata ya Kiloka. Kiloka ambapo mimi ni home, marehemu bibi yangu mzaa mama, na mimi nimekuwa pale. Shule ya msingi, nimesoma shule ya msingi Kiloka. Ushanifahamu? Nimepeka pale. Sasa hivi vitu vyote tunavyoviona hivi, mimi kwa nini nisiseme nitashinda kwa kishindo na nitarudi? Nitarudi kwa sababu yale aliyofanya Mheshimiwa Rais yananifanya mimi niweze kutembea kifua mbele. Mimi mwenyewe kama mimi sasa. Tumeingia kwetu michezo hamna. Nilipofika tu nimekwala nikaagiza jezi China, container nzima. Kila kata mwaga jezi. Nikaanzisha mashindano ya mpira. Lakini sasa hivi nasubiria tuwe na uhakika watu wanavuna na kwenda kuanzisha Jimbo Cup. Jiandae.
Nakuja.
Mshindi wa kwanza anakwenda kupata milioni 5. Hawajawahi kuona wananchi wenzangu wa Morogoro Kusini Mashariki. Mshindi wa pili anapata milioni 2, watatu milioni 1. Tunakwenda kukuza michezo, kupelekea kile ambacho Mheshimiwa Rais dhamira yake ya kukuza michezo nchini iwepo. Kwa hiyo ninapojizungumzia mimi, ninapomzungumzia kiongozi wangu namba 1, mtu wa pembeni akasema huyu akooi bila kumtaja rais, nimtaje baba yako ambaye I have to be honest bwana.
Kabisa.
Sasa
Lakini Mheshimiwa mbunge, kumekuwa na sometimes ni kejeli kwa tafsiri yangu juu ya kiwango chako cha elimu, na watu wamekuwa wakienda mbele zaidi kwamba wawakilishi ambao hawajasoma kuna namna wanashindwa kusimamia na kupresent au kuwasilisha vema maoni yale ya wananchi kutoka kwenye majimbo yao.
Hawajasoma.
Sasa nataka nipate mtazamo wako ni upi kwa nafasi ya mheshimiwa mbunge, na hasa tukihusisha na kiwango cha elimu.
Kwanza kabisa, alhamdulillah kipindi hiki ninayo elimu nzuri sana. Lakini
dokta sasa hivi
Tutakuja kuizungumza huo udaktari huo.
nimesoma huko chini, niko vizuri. Lakini nikirudi kwenye reality ya katiba ya nchi, waliounda katiba tunafuata katiba.
Ndio.
Ukitaka kumkejeli mbunge asiyeenda shule, maana yake wewe automatic unaikejeli katiba ya nchi. Kama tunataka kubadilisha katiba, katiba inasema nijue kusoma na kuandika.
Basi.
Basi vingine najua kusoma na kuandika.
Nao unayo.
Basi hiyo elimu nini, nilipoingia bungeni nilitamani kupata elimu sasa mimi mwenyewe.
Labda mheshimiwa mbunge, wakati katiba yetu inatengenezwa na marekebisho mengi ambayo imekuwa ikipitia, labda kwa wakati ule kujua kusoma na kuandika ilikuwa inatosha kuwa mbunge.
Dili ilikuwa dili.
Yes. Kwa zama hizi ambazo tunazo kwa sasa, unadhani bado tunaweza tukawa na mbunge anayejua tu kusoma na kuandika na akawa mwakilishi bora wa wananchi kwa kiasi gani?
Hiyo nikupe tu mfano mzuri tu kwenye hii taasisi yenu ya Wasafi.
Ndio. Ndio.
Wewe umekuja hapa na CV?
Mimi nimekuja tu kutoka Kaliua, niko hapa.
Umekuja hapa na CV yoyote? Wewe una CV yoyote? Humu ndani kuna mtu anaitwa Don Fumbwe, ndio accountant wa ofisi nzima.
Yeah.
Mtafuteni kama ana cheti cha la saba au cha form 4. Lakini ndio ana run kila kitu.
Uwezo sasa.
Uwezo.
Yeah.
Ukianza kutafuta makaratasi, wenye makaratasi sometimes wanatuchelewesha, sometimes tunawahi. Si ndio? Kwa hiyo tukianza kutafuta elimu tunatakiwa tujue tunaenda kuitumia wapi na eneo gani. Mimi ni mwakilishi wa wananchi, shughuli yangu ni kusema kwamba jamani, wananchi wamenituma 1 2 3. Inahitaji what is bookkeeping?
Lakini mheshimiwa, hapo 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 mheshimiwa.
What is science? Oscar huyo.
Hapo hapo Taletale. Mheshimiwa Taletale, kuna michango ya bunge ya jimbo lako, alafu kuna michango ya mijadala mbalimbali ya kitaifa.
Ambayo inahitaji mtu mwenye
Ikifika
Wewe umejipimaje?
upeo.
ndio maana
Maanake kuna uwakilishi mwingi. Wewe unawakilisha wananchi wako, lakini vile vile Dodoma pale kuna miswada, kuna vitu vingi vya mambo ya kitaifa.
nikwambie, ndio maana nimesemaje, wakati naingia bungeni mwanzo tu nikawa nateseka. Unajua mimi niingia bungeni nyumbani nilikuwa na stress zile za kupoteza mwenzangu.
Yeah.
Kwa nilikuwa mle kama zombie, nusu saa kilio, nusu saa niko sawa, nusu saa kilio. Then I had to learn, niende kujifunza vitu, niingie darasani. Alhamdulillah na darasa, lakini sijivunii na hilo darasa nililonalo kama maisha yangu ya nyuma ambayo nimeyapata bila hilo darasa, si ndio? Lakini ndio maana nasema, nilikuwa nasema awali hapa, mimi wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki wamenichagua kwenda kuwasemea wao kwanza. Ukiniona nashukuru tayari Mheshimiwa Rais ametupatia kilomita 78 barabara yetu ya Bigwa Kisaki na imeshapitishwa na amesha sign, tunasubiria Mheshimiwa Mwigulu ampe hela mkandarasi. Ukiniona nina lami ya Bigwa Kisaki, nimemaliza kuzungumzia Kusini Mashariki, naanza kuzungumzia nchi labda. Lakini leo hii sisi tuna shida. Sisi tunaotoka kwenye halmashauri, sisi hatujengewi VETA. Sisi tunajengewa kama kwa kuwa hatujengewi VETA, VETA itakuwa Morogoro mjini.
Yeah.
Nikaenda kuiomba serikali, naomba mtutengenezee shule ya sekondari na ufundi.
Na ya ufundi.
Na ndio maana nimekwambia tumepewa pesa, nimeenda kuiweka pale Kiloka, shule ya sekondari na ufundi. Sasa ningekuwa sijasoma, sithamini wenye elimu, ningeenda kuiombea hiyo shule. Leo hii shule ya sekondari Nelson Mandela iko kata ya Mkambalani, ilikuwa haina bweni. Nimeenda kuiombea mabweni, watoto wasitembee. Sasa shughuli yangu ni kuwasemea wananchi wangu kwenye kile ninachokiona kinahitaji what is bookkeeping.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.